Kwa Baba.
Zitokazo kwa Baba.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hiyo mnanipiga kwa mawe?
Kwa nini mnanipiga kwa mawe? Wakasemaje?
Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Wayahudi walisemaje? Hatufanyi nini? Hatukupigi kwa mawe, Kwa kukufuru, kwa kusema nini? Kwa hivyo Wayahudi walielewa Yesu anasema yeye ni Mungu, si ndio?
Kabisa.
Wakaamua kumpiga wakifikiri yeye ni mwanadamu.
Kabisa.
Swali, Yesu alikuwa mwanadamu wa Filipi 2:5. 2:5 Inasemaje?
Wafilipi 2:5. Inasema hivi. Inasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuwa na kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana
Ndani yenu Alikuwa yu namna ya Mungu. Yesu tangu mwanzo alikuwa kama Mungu.
kabisa,
Akaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikana nacho. Akafanya nini?
bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Alijifanya kuwa hana utukufu. Kwa mfano, unapojifanya huna nguvu, inamaanisha una nguvu.
Hapana.
Na tuendelee.
Inasema hivi, bali alijifanya kuwa hana nguvu, hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
Akafanya nini? Akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu,
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
akaonekana na umbo kama mwanadamu.
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na umbo kama mwanadamu, ila si mwanadamu. Tunauliza Qur'an, Mungu wa kweli yuko vipi? Unaelewa?
Naam.
Mungu wa kweli yuko vipi?
Kabisa.
Haya, Qur'an nipe Qur'an 57 aya yake ya 3.
Qur'an 57:3.
57:3, dakika zangu chache, harakisha.
57:3 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema yeye ndiye mwanzo na ndiye wa mwisho
Wale ambao leo Qur'an ni sauti ya Allah. Allah anasema Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo na wa mwisho. Sawa?
kabisa.
Sasa tuulize Yesu, huyo wa mwanzo na wa mwisho ni nani?
Naam. Ndiyo kabisa.
22:13 Ufunuo.
22:13 kitabu ni cha Ufunuo.
Yesu anasemaje?
Inasema hivi 22:13.
Anasemaje?
Inasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo. Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni mwanzo.
Na mwisho.
Kwa hivyo Yesu anasema hapa yeye ni Mungu. Tutaulizwa aya moja kwa moja inayosema Yesu ni Mungu. Tito 2:13 tumalize.
Kitabu ni cha Tito 2:13. Tito 2:13.
Inasemaje?
Inasema hivi Tito 2 kitabu chenyewe.
Haya, tukilitazamia haraka muda wangu.
Inasema hivi. Inasema hivi Tito 2:13
Tito 2:13. Tukilitazamia.
inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sawa. Ambaye ni nani? Na nini? Kwa Kiarabu Mungu mkuu ni nini?
Allah Akbar, Allah Akbar, ni Mungu.
Ati nini? Kwa hivyo Yesu ni nini? Kwa hivyo mwabudu Yesu huyo amepotea. Dakika zangu zimeisha, tukirudi muda kidogo tutaendelea zaidi hapo.
Asante.
Asanteni, barikiwe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naona ndugu yetu amezungumza sana, lakini hajatuonyesha uungu wa Yesu. Nitakuonyesha Yesu si Mungu. Nafasi yeye kuwa Mungu duniani haipatikani, wala kule mbinguni hakuna. Ukiabudu Yesu unamwabudu bure. Shauri yako. Some Qur'ani baba, 2:213 inasema haki. Huyu ndio Mungu wa kweli.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Iseme baba.
255.
200 112:1, anzia hapo kwanza.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba. Inasema Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Hey. Hey! Yeye Mwenyezi Mungu mmoja ndiye anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake kwa kumuomba na kumwabudu na kumtegemea. Ukimtegemea Yesu, wewe shauri yako. Yesu ni kiumbe wa Mungu. Yesu hawezi kuwa Mungu, wala nafasi ya Yesu kuwa Mungu haipatikani duniani wala kule mbinguni hakuna. Twende baba.
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Yeye Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ukisema Yesu Mungu amezaa, ina maana huyo Mungu wako ni Mungu dhaifu ambaye ni mzazi mwenzako. Ukisema Mungu wetu amezaliwa, ina maana Mungu wako ni kiumbe mwenzako. Mungu hazai wala hajazaliwa. Mungu ni huumba apendavyo. Twende baba.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Yeye Mungu hakuna kiumbe inafanana na Mwenyezi Mungu. Na hakuna kiumbe yoyote anaweza akajidai akasema mimi nafanana na Mwenyezi Mungu. Huyu ndio Mungu wa kweli. Qur'ani baba, Qur'ani 2:255. Sikiza Mungu wetu sifa yake. Alafu nikuonyeshe Mungu wako udhaifu wake. Twende baba.
255 inasema hivi,
Hey. Hey, sema baba.
55.
2:255.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye.
na yeye ndiye mwenye uhai wa maisha,
Yeye Mungu wetu hafi, yeye Mungu wetu ni mwenye uhai wa maisha wa milele. Twende baba.
msimamia kila jambo,
Msimamia kila jambo Mungu wetu. Mungu wetu anasimamia afya yako, anasimamia utajiri wako, anasimamia umaskini wako, anasimamia uhai wako. Huyu ndio Mungu wa kweli ambaye sio Islamu tunamwabudu. Twende baba.
kusinzia hakumshiki wala kulala.
Yeye Mungu wetu kusinzia hakumshiki, wala Mungu wetu halali. Kwani Mungu wako akilala nani atahukumu dunia? Lakini takuonyesha Mungu wako Yesu alilala. Allahu Akbar.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Yeye Mungu wetu ni vyake peke yake, vilivyomo mbinguni na vilivyomo juu ya hii ardhi ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu hazai, Mungu anaumba apendavyo. Je, Mungu wetu ni mzazi anazaa au Mungu wetu anaumba? Qur'ani 42:49 inasemaje? Allahu Akbar.
42:49.
Tena baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
42:49 inasema hivi:
Hey.
ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Tunaambiwa na Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ufalme wa hapa duniani ni ya Mwenyezi Mungu. Leo duniani utakuta kuna wanadamu wanajiita wao ni wafalme na hata hawezi umba inzi, lakini anajidai yeye ni mfalme. Tunaambiwa mfalme wa mbinguni na mfalme wa hapa duniani ni ya Mwenyezi Mungu. Twende baba.
anaumba apendavyo,
Yeye Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo. Alimuumba Adamu kutoka kwa udongo, kisha akamuumba Yesu au Isa bin Maryam kutoka mama peke yake bila baba. Kisha akaumba wanadamu wengine kutokana na baba na mama. Huyu ndio Mungu wa kweli, sio sababu tunamwabudu. Twende baba.
anampa amtakaye watoto wa kiume,
Yeye Mwenyezi Mungu anampatia mtakaye watoto wa kiume peke yao. Utatafuta watoto wa kike utakosa, kwa sababu Mungu hakukupangia. Mungu amekupangia upate watoto kiume peke yao. Huyo ndio Mungu wa kweli. Twende baba.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume,
Yeye Mungu anampa mtakaye watoto wa kike peke yao. Utaenda kwa waganga utafute watoto wa kiume hupati, kwani Mungu ndio anapanga vile anavyoumba. Kisha akitaka anamchanganyia, moja ampatie watoto wa kiume na watoto wa kike pamoja. Huyu ndio Mungu wa kweli. Kisha akitaka anakufanya tasa. Ina maana
au huchanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja, na humfanya
Mwenyezi Mungu humchanganyia mtu watoto wa kike na watoto wa kiume pamoja, akakupatia watoto wa kike na akakupa watoto wa kiume. Hakuna mwanadamu anaweza akamuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini umenichanganyia watoto? Mwingine anapatia watoto wa kike peke yao, utatafuta kwa waganga utakosa. Mwingine anapewa watoto wa kiume peke yao, atakimbia duniani atafuta watoto wa kike atakosa. Lakini Mwenyezi Mungu ndio anaumba apendavyo.
Humfanya tasa amtakaye, hakika yeye ni mjuzi na muweza.
Yeye Mwenyezi Mungu akitaka anakufanya tasa. Utatafuta watoto hupati duniani, kwa sababu Mungu akitaka anakunyima watoto. Huyu ndio Mungu wa kweli. Twende baba.
Inaendelea kusema, na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilhamu.
Hey! Imetosha baba. Huyu ndio Mungu wa kweli. Sisi Waislamu tunamwabudu. Je, Mungu wa kweli ndani ya Biblia anasemaje? Nisomee baba 48 28 44 24 Isaia.
44:24 Isaya.
Hey!
Inasema hivi,
44:24 Isaia. Je, wewe Mungu, wewe ndio unatuumba ndani matumbo za mama zetu au ni Yesu ametuumba? Twende baba.
Bwana mkombozi wako
Bwana mkombozi wako wewe mwanadamu.
yeye aliyekuumba tumboni asema hivi,
Yeye Mungu aliyetuumba ndani ya tumbo za mama zetu anasema hivi, anasema nini baba?
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
Yeye ni Bwana Mungu afanyaye vitu vyote.
nizitandaye mbingu peke yangu,
Mungu anasema yeye ndiye aliyetanda mbingu peke yake.
nienezaye nchi.
Yeye Mungu ndiye aliyeeneza nchi peke yake.
Ni nani aliye pamoja nami?
Ndio maana wanadamu wamechanganyikiwa. Mungu anakuuliza swali, je, wakati nilikuwa natandaza mbingu, wakati nilikuwa natandaza ardhi, ni nani aliyekuwa pamoja nami? Twende baba.
Inaendelea kusema, nizitanguae ishara za waongo.
Hey! Anatangua ishara za waongo. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametuleta hapa, tunatangua ishara yake ya uongo ya kutudanganya, akutuambia Yesu ni Mungu. Je, wewe Yesu, kuna wanadamu wanakuambia wewe ni Mungu. Je, wewe Yesu ni Mungu au kuna Mungu wa kweli aliyekuumba? 20:17 Yohana baba.
20:17
Tuangalie Yesu ni Mungu au ako Mungu wake.
inasema hivi, 20:17, Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu akamwambia kuna mwanamke alikuwa na haja, alikuwa na mambo yake. Yesu anaambia usinishike wewe mama. Twende baba.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Maana sijapaa kwenda kwa Baba. Ukisikia Baba maana yake ni Mungu mlezi, sio Mungu mzazi. Twende baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie Yesu ako na mandugu zake. Ukifika hapa utueleze mandugu ya kina Yesu nani na ndugu ya Mungu wako ni nani. Twende baba.
napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Yesu anatuambia anafaa kwenda kwa baba yake. Huyo baba yake Yesu ndio baba yetu sisi, kwa sababu yeye Mungu ni baba yetu mlezi. Twende baba.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wake Yesu, Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi wanadamu. Twende baba.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu. Mariamu Magdalena akaenda.
Imetosha baba. Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu. Yesu hawezi kuwa Mungu. Je, tuangalie wewe Yesu, tunaambiwa na Qur'ani Mwenyezi Mungu hajalala. Wewe Yesu ulilala au hujalala? 8:23 mambo ya Yohana. Kama Yesu amelala hawezi kuwa Mungu. Tafuta Mungu wa kweli.
8:23
8:23 kitabu cha Mathayo.
Akawaambia ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ninyi ni wa chini.
Mathayo.
Mathayo.
Oh, niko Yohana.
Mathayo 8:23.
8:23 Mathayo inasema hivi, akapanda chomboni,
Akapanda chomboni. Mungu hawezi panda jahazi. Yesu alipanda jahazi. Tunaambiwa Yesu alipanda jahazi. Mungu haimtoshi dunia wala mbingu. Twende baba.
wanafunzi wake wakamfuata,
Wanafunzi wa Yesu wakamfuata.
ukawa msuko msuko mkuu baharini,
Yesu hajui kuna msuko msuko baharini, bahari imevuma, lakini Bwana Yesu hajui, analala tu, anang'orota. Twende baba.
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi,
Chombo kikafunikizwa. Sikiza wewe kijana, Mungu wako hana habari.
Chombo ikafunikizwa na wimbi. Twende baba.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Na Yesu Mungu wako amelala usingizi. Amelala usingizi Mungu wako. Wanafunzi wake wanamwamsha Yesu amka, Mungu Yesu amka. Hana habari na dunia. Twende baba.
Inaendelea ikisema,
Hey!
wanafunzi wake wakamwendea
Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana utuokoe, tunaangamia.
wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba?
Yesu hajui kama wanafunzi wanaangamia, hajui kama bahari imechafuka, yeye analala usingizi. Amsha usingizi, umamshe kwa usingizi, umfanye Mungu. Salamu alaikum.
Basi na wasalimu nyote, hamjambo.
Jambo.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nimemsikiza ndugu yetu hapa Ali Baba na amesema hivi, Yesu mwenyewe si Mungu, maana analala. Maskini wa Mungu, Waislamu wanamnena Yesu wakati amefanyika mwili. Wakati katika kitabu cha Wakorintho ndugu yangu amesoma, wakati alikuwa mwamba wa roho alizaliwa na nani? Hiyo ni swali moja Ali Baba anafaa.
Maneno.
Haya, nisomee kitabu kinaitwa Wakolosai 2:2.
Wakolosai 2:2.
Hiyo ndio Waislamu wameshindwa nayo. Wakolosai 2:2 inasema nini?
Wakolosai 2:2 nafika hapo sasa hivi.
Hiyo inasema nini?
Wakolosai, kitabu ni cha Wakolosai.
Kitabu cha Wakolosai.
Wakolosai tuko hapo.
Naam.
2:2 inasema.
Inasemaje?
Wakolosai 2:2 inasema, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika uso wangu katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
Ndio. Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo safi, wapate kujua kwanza siri ya Mungu, yaani
yaani ye Kristo.
ndiye Kristo. Kwa hivyo Kristo ni siri ya Mungu na ambao Waislamu hawajajua.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 13. Hii ndio shida.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa ngapi?
Wa 13, Wakorintho wa kwanza 2:13. Hii ndio shida.
13:2 Wakorintho wa kwanza inasema, nayo tayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu,
Inasema nini? Ndio. Si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali ndio yanayofundishwa na Roho,
bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni
tukiyafasiri mambo ya rohoni
na kwa kuyanena maneno ya rohoni.
na kuyanena maneno ya rohoni.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
Ndio mwanadamu wa tabia ya asili hapokei nini?
hapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Hiyo ndio shida ya Waislamu, hawapokei mambo ya tabia ya Mungu. Hiyo ndio shida. Endelea.
Hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake hayo huyo ni upuuzi,
Ndio. Hey. Hey. Unachuka maandiko.
wala hawezi kuyafahamu kwa kuyatambua, kwa kutambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Hey. Nini? Hey. Hey. Unaona sasa Waislamu kwa jinsi ya rohoni hawawezi wakatambua Yesu ni Mungu. Hiyo ndio shida. 1788 Qur'ani.
1788 kitabu cha Qur'ani inasema, 1788 Qur'ani 88 nimefika, inasema hivi 1788, sema wangelikusanyika watu.
Ndio. Inasema nini? Ndio. Safi. Soma 1788. Sema. 1788 Qur'ani.
Niko hapo ama some tafsiri ya baruani, kwa baruani na 88
Safi. Baruani 1588.
1588.
Ndio.
Haya, naelekea 1588 inasema
Inasema nini?
15 imefika
1788.
17 na 15 17 inasema hivi
1788. Ndio.
6 10 na
Lakini kwa ajili ya muda wachana na hiyo kwanza, enda Mathayo 12:46.
12:46 kitabu ni cha Mathayo inasema hivi, Mathayo 10 na ngapi?
Ndio. Inasema nini? 12:46 mpaka 50.
12:46 nimefika, inasema alipokuwa katika kusema na makutano,
Inasema nini? Yesu alipokuwa kusema katika na Makutano, ndiyo
Tazama, mama yake na ndugu zake.
mama yake na ndugu zake. Kwanza Waislamu wakikuja hapa watuambie wapi Yesu aliita Mariam mama yake. Endelea na andiko.
Mama yake na ndugu zake
Mama yake na ndugu zake
walikuwa wakisimama nje
walikuwa wakisimama nje.
wakitaka kusema naye.
Ndiyo, shuka na andiko.
Mtu mmoja akawaambia, tazama,
Mtu mmoja akamwambia, sasa huyu ni mtu amekuja akaingia akakuta Yesu kwa hekalu, akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema na Yesu.
mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe.
Akasema nini?
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
yule aliyempasha habari kwamba
sasa mwenye ameletea Yesu habari
mama yangu ni nani,
anamwambia mama yangu ni nani?
ndugu zangu ni kina nani?
Ali Baba akasema Yesu ana ndugu. Sikia Yesu anasema mama yangu ni nani? Ndugu yangu ni nani?
Akanyosha mikono wale waliokaa kando yake.
Subiri, subiri hapo hapo. Nisomee Yohana 20:28.
20:28 kitabu ni cha Yohana.
Kabisa.
Yohana anasema katika 20:28, 20:28 inasema
Yohana anasema nini? 20. Changamka.
haya, 20:28 imefika.
Ndiyo.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu,
Tomaso akajibu akamwambia, Tomaso anaambia Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Mungu wangu. Aniendelee. Yesu akamwambia
Subiri hapo. Subiri tu, nyamazia hapo tu. Maana Tomaso anasema hivi, Bwana wangu na Mungu wangu. Waislamu wakikuja hapa watuambie Yesu alimkemea Tomaso kwa kumuita Mungu ama hakumkemea. Asante.
Abarikiwe mwalimu, umeendesha mada vyema.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah aonyeshe haki. 2:5 Timotheo baba.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Wanadamu msikize. Kwa Biblia inatuambia kwa sababu Mungu ni mmoja. Kisha baada ya Mungu kuwa mmoja, kuna mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Twende baba.
mwanadamu Kristo Yesu.
Hey! Yesu ni mwanadamu, hawezi kuwa Mungu. Timotheo 2:5 inatuambia kwa sababu Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni moja, mwanadamu Kristo Yesu. Je, wewe Mungu, wewe ni mwanadamu au wewe ni Mungu? 19:23 Hesabu baba. Lete aya kama hizi, wala kutapatapa huko fulani amemuita Mungu.
19:23
Si hata wewe unamuita Mungu. Twende baba.
Hesabu 19:23 inasema hivi:
Hey! Iseme baba, je, wewe Yesu ni Mungu au kuna Mungu? Twende baba.
Mungu si mtu, Mungu si mtu.
Imetosha baba. Tunaambiwa na Biblia Mungu si mtu. Na Biblia inatuambia Yesu ni mtu. Je, wewe Biblia unatuambia ukweli au unatudanganya? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana, Yesu anasema, lakini sasa mnataka kuniua mimi mtu
Hey! Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu ambaye ni mtu, sio Mungu.
ambaye niwaambia yaliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Yesu anatuambia alieleza wanadamu yaliyo kweli yakatoka kwa Mungu, na Yesu alisikia kwa Mungu. Je, wewe Yesu una mamlaka ya kuwa Mungu au una mamlaka ya kujua mambo ya Mungu? Nisomee baba 5:30 Yohana.
5:30 Yohana inasema hivi: mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Tena baba. Sikiza wewe mtoto, Yesu anasema mimi Yesu siwezi kufanya kitu mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kama anavyosikia Yesu, yeye Yesu ndivyo anavyohukumu. Kwa ukikuja hapa utuambie kama Yesu ni Mungu, anasikia kwa nani? Je, wewe Yesu, wewe ni dhaifu au wewe ni Mungu? Allahu Akbar. 18:19 Yohana. Sikiza Mungu wako.
8
18:19 Yohana.
18:19 inasema hivi:
Hey!
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
Sikiza, Yesu anaulizwa na kuhani, na kuhani hana mamlaka kuuliza Mungu swali. Lakini anauliza huyo kuhani mwanadamu mwenzake. Twende baba.
habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Yesu anaulizwa na kuhani habari ya mafundisho yake na habari ya wanafunzi wake.
Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu wasiwazi siku zote, nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu,
Hey! Yesu anaambia, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote. Alikuwa anafundisha katika sinagogi na katika mahekalu. Twende baba.
kusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
Hey!
Ya nini kuniuliza mimi?
Yesu anasema, wewe kuhani, kwa nini unaniuliza mimi hayo maswali?
Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia,
Kuhani haulizi Mungu, anauliza Yesu. Twende baba.
wao wanajua niliyoyanena.
Hey!
Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi.
Ye Mungu wako anapigwa kofi na wanadamu. Hana mamlaka yote. Mungu wako anachapwa makofi. Je, baada ya kuchapwa makofi, huyu Mungu wako alicheka au akalia? Uje hapa utuambie Mungu wako hakupigwa kofi. Some baba. Hiyo hiyo kitabu 11:35. Je, huyu Mungu wake alipochapwa makofi alicheka au akalia?
11:35 inasema Yesu akalia machozi.
Mungu analia machozi. Hebu rudia andiko baba.
Inasema Yesu akalia machozi.
Mungu akalia machozi, Yesu akalia machozi. Mungu Yesu hawezi kuwa Mungu, wala nafasi ya kuwa Mungu duniani haiko, wala kule mbinguni haipatikani. Ukifika hapa utuambie Mungu wako hakupigwa kofi na hakulia. Je, wewe Yesu, wewe ni Mungu au kuna yule Mungu alikutuma? 17:3 baba. Allahu Akbar.
Na uzima wa milele ndio huu,
Sikiza, Yesu anakuambia na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Sisi wanadamu tumjue Mungu wa pekee, kisha huyo Mungu wa pekee ni wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo aliyetumwa. Huyu ndio Yesu mtumishi wa Mungu. Yesu hawezi kuwa Mungu. Je, wewe Musa, leo kuna wanadamu wanatuambia Yesu ni Mungu. Je, wewe Musa, Mungu wako alikuwa moja au alikuwa Yesu? 21 Kutoka baba.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Hey! Ukifika hapa utuambie Yesu ndio alimtoa Musa Misri. Ukifika hapa utuambie Yesu Mungu wako ndiye aliyemtoa Misri Musa. Twende baba.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mwenyezi Mungu anaambia Musa, wewe Musa, mimi niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Twende baba.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kisha Musa anaambiwa asiwe na miungu mingine kama hawa vijana wasiwe na miungu mingine. Twende baba.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni
Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu asijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote juu mbinguni. Twende baba.
au kilicho chini ya maji.
Imetosha. Musa anatuambia Mungu wetu ni moja. Je, wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatuambiaje kuhusu Mungu? Hapo hapo 100 200 2 255 58 85 285
2.
2 285.
Sura Bakara inasema hivi 285.
Hey, iseme baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio
Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamini aliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwake Mtume Muhammad. Ameamini Musa ni mtume wa Mungu, ameamini Yesu ni mtume wa Mungu. Pele baba.
na Waislamu pia wameamini hayo.
Sisi wote pia Waislamu tunaamini hayo.
Wote wanamwamini Mwenyezi Mungu
Sisi wote tunamwamini Mwenyezi Mungu Na malaika wa Mwenyezi Mungu na vitabu vya Mwenyezi Mungu.
na Malaika wake na vitabu vyake
Tosha baba, vitabu vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alileta Taurati, akaleta Injili, akaleta Zaburi, akaleta Furqani. Lakini Biblia hatujui ni ya nani. Ukifika hapa utaambia imetoka kwa nani? Imetoka kwa Mungu Yesu au imetoka kwa Mungu wa kweli? Tena baba, maliza andiko.
na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake.
Waislamu wanaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu na malaika wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu, na wanaamini manabii wote. Twende baba.
Na hawa Waislamu na mtume wao husema hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake, wote tunawaamini na husema tumesikia na tumetii.
Hey, sisi tunaamini Mwenyezi Mungu mmoja na manabii wake wote. Huyu ndio mtume, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, wewe Yesu ni mtume wa Mungu au ni Mungu? Nisomee Qur'ani 3:49 ndio nifunge.
Inasema
Hakuna msumari uje ung'oe hizo msumari. Twende baba.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Period, imetosha. Mamlaka ya Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Nafasi yeye kuwa Mungu haipatikani duniani wala kule mbinguni. Ukisema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Lokole mpe mic aulize swali.
Sasa ikukuru kakara
Hapo tunakukaanga tu.
Haya, mimi na swali moja rahisi sana.
Leta hiyo rahisi.
Kwanza kabisa ili tujue nani Mungu, tunaangalia sifa zake. Sifa ya kwanza ya Mungu ni uumbaji. Na kwa sababu sifa ya Mungu ya kwanza ni uumbaji, naomba hivi nisomewe kitabu cha Kolosai 1:16.
Haya twende baba.
Wakolosai, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai 1:17 16. Haya, venye utasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Katika yeye
vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani au enzi au malaika, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
ndio. Ndio.
Sasa aya hii inazungumzia Yesu.
Wapi imesema ni Yesu?
Anzia juu.
Usibandikize Yesu.
Moja inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu. Wapi nianzie wapi?
Hiyo andiko umetoa iseme Yesu ameumbwa, Yesu ameumbwa kwa yeye dunia nzima. Toa aya inasema Yesu.
Anasema Wakolosai 1:3.
Hapa tumekuja kuzungumza neno la Mungu. Lete.
Wakolosai 1:3 inasema twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mliowekewa akiba mbinguni.
Ndio.
Unaposoma hiyo sura yote utaona aya hii inamzungumzia Yesu.
Irudie andiko tafadhali, kwa heshima yako rudia andiko tena, usome mwenyewe.
Tuanzie 14.
Hakuna shida. Yesu ameumbwa dunia hii kwake yeye. Toa
Anaanzia 13.
mahali popote.
Naye sikia, naye mwana wa pendo lake, ambaye yeye tena tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye, mzaliwa wa kwanza, vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na visivyo na vilivyo duniani. Kwa hivyo tunamzungumzia hapa Yesu. Sasa swali langu ni je, umesema Mungu wangu Mungu sifa yake ni ya kuumba, ndio nimetoa andiko Mungu wangu ameumba.
Ameumba nini?
Naomba vitu vyote.
Mungu akakuumba wewe, akaniumba mimi na akaumba dunia vilivyomo ndani yake.
Na ndio Yesu.
Rudi hii andiko Mungu wako Yesu kwa hii andiko ameumba nini?
Vitu vyote.
Vitu vyote gani hiyo?
Anasema hivi Haya, katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya ardhi.
Katika nani?
Mwana.
Katika nani?
Tuanze 15 ndio uelewe.
Ngoja, katika nani?
Mwana.
Rudia hiyo andiko moja tu. Katika nani?
Mbona tusirudie andiko lote?
Haya, rudia.
Asante.
Bali mimi nina shida.
Naye mwana wa pendo lake, ambaye yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
Mwana wa pendo lake, mwana Ndio.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza viumbe vyote.
Ndio.
Na kwa katika yeye vitu vyote viliumbwa.
Vitu vyote viliumbwa. Asante sana. Hassan Kariuki, vitu vyote viliumbwa kwake yeye Yesu.
Sasa katika
Karibu sana.
haya, sasa swali. Naomba andiko Mungu wako aseme.
Swali umeuliza swali.
Sijauliza, nimesoma aya, sijauliza swali.
Haya, lete swali, lete swali.
Nimetoa andiko Yesu ameumba. Mimi naomba andiko moja. Mungu wako aseme mimi nimeumba hii na hii na hii.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mungu wangu aseme nimeumba. Allahu Akbar. Hassan Kariuki, karibu sana.
Asante sana mwalimu. Naona mko na mchungaji hapa, unaendelea vizuri. Mada sijui mlikuwa mnazungumzia nini kwa sababu nimeingia saa hizi.
Je, Yesu ni Mungu?
Ni mchungaji, upatie microphone. Mlikuwa mnazungumzia nini? Juu mimi nimeingia saa hii tu.
Je, Yesu ni Mungu?
Oh, hiyo ndio topic. Okay, asante sana. Kwa hivyo wewe unaamini na unasema Yesu ni Mungu.
Najua Yesu ni Mungu. Kuna tofauti ya kuamini na kujua.
Okay, asante sana. Nani alimuumba Mariamu, mama ya Yesu?
Kwanza hujajibu swali langu.
Tunaenda tu taratibu.
Mwalimu, nidhamu ya swali ni ujibu swali ndio uliza lako.
Unajua fanya kidogo. Mimi nimekuja saa hii tu. Saa hii tu kulikuwa na mwalimu mwingine, mimi sijui kulikuwa mmeongea topic gani, si ndio? Sasa mimi nimeingia, wewe niletee yangu mimi kwa sababu nimeingia kama mgeni. Tuanze hapo, tuende taratibu pole pole tu. Mambo ya Mungu haina spidi, haina kuharakishana, haina ugomvi.
Ni ukweli?
Nataka watu wanaongea taratibu tu, mnaelewana. Ama sivyo ndugu yangu?
Ndivyo.
Asante sana. Kwa hivyo wewe kwa kuamini kwako unaamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Ni kweli baba?
Ndio.
Asante sana. Nafikiri Mungu ndio muumbaji.
Ndio.
Ndio ameumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Asante sana. Na Mungu sio kiumbe.
Ndio, Mungu si kiumbe.
Na Yesu, Mungu anazaliwa.
Mungu azaliwe.
Na Yesu alifanyaje?
Yesu mwili wake ndio ulizaliwa. Warumi 9:5.
Ulizaliwa mwili, eh?
Acha tujibu swali na andiko.
Haya, sawa tu, sawa tu, twende tu.
Warumi 9:5.
Haya, twende baba.
Warumi 9:5. Inasema hivi. Wapi ambao mababu ni wao, na katika hao ametoka Kristo kwa jinsi ya mwili. 9:5 inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Haya, patie microphone. Tunaambiwa katika hao mababu ndio alitoka nani?
Kristo kwa jinsi ya mwili.
Hao mababu ambaye Kristo alitoka kwao, hao mababu ni akina nani?
Hao mababu ambao walitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndio nataka kujua hawa mababu ni akina nani?
Mathayo 1:1.
Haya, sawa.
Mathayo 1:1 ukoo. Acha niipate vizuri. Inasema kitabu cha ukoo, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Kwa hivyo ni Daudi na Ibrahimu.
Daudi na Ibrahimu. Hawa ndio mababu wa kina nani?
Kwa mujibu wa waandishi.
Kwa mujibu wa waandishi.
Ndio, lakini Yesu amekataa.
Je, taratibu tu. Mimi najua mimi ni mtu nataka polepole.
Ehe.
Mimi sitaki haraka, nataka tu polepole.
Aha.
Je, Mungu anatokana na mababu?
Acha Yesu atujibu hiyo swali mwenyewe. Ni sawa?
Ajibu.
12:36 Mariko.
Naona kama utatoa nyingi. Mimi sitatoa hata moja ujue. Sitatoa hata moja.
12:36 Mariko. Nianze 35. Hata Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, usema waandishi ya kwamba Kristo ni mwana wa Daudi. Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. 37 inasema Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Haya.
Yesu hapa anauliza, Daudi asema kwamba yeye Yesu ni Bwana, yeye Kristo, basi amekuwaje mwanawe? Sasa jibu hilo swali.
Najibu swali hivi. Hata sitaki kwenda mbali, nataka nimalize hiyo swali once and for all. Sababu naona tutaenda huko, tuende huko wakati inaenda. Nauliza saa hii tuko hapa, saa hii hapa Mwiki. Saa hii Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Ako mbinguni. Kule mbinguni yeye ni nani saa hii?
Kule mbinguni yeye ni nani?
Kwa maandiko.
Kwa maandiko haya, kitabu ni cha Waebrania 1:7.
Haya, unajua tunaongea mambo ya wapi?
Mbinguni.
Haya.
Waebrania 1:7. Inasema, angalia ndio hii 1:7. Inasema, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. 10. Na tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo. 12
Unataka kama kabaka ngapi?
mpaka ngapi? Niko 12.
Haya, sasa hapo Mungu anamwambia wewe sasa yako kule kama Mungu, ameadhimishwa kama Mungu.
Wapi?
Ukiendelea
Wapi? Hapa amesema mambo ya Yesu hapa.
haujaelewa andiko. Mwana
Amefanywaje?
ni nani?
Amefanywa nini?
Usome na wewe.
Ngoja kidogo. Unajua unachanganya hawa watu. Naona hii watu wanakuja kusikiza hapa. Wanataka wakitoka hapa wakienda nyumbani waende na faida.
Na ndio maana nawapa maandiko.
Yale maneno utawaambia iwe ni maneno ya haki na ya kweli. Na yale maneno mimi nitawaambia iwe ni ya haki na ya kweli.
Sasa ni ukweli?
Ili wakitoka hapa wakienda nyumbani mtu aende na kitu.
Kweli?
Sasa wewe nataka uniambie, huyo Mungu ndio bado mwana?
Huyo Mungu, kuna Mungu.
Ndio mwana.
Ni Mungu sasa ni mwana.
Mungu ndio mwana.
Ndio. Na ni Baba.
Na yeye ndio Mungu.
Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wangapi hao?
Ni Mungu. Acha Biblia iseme, wasiniulize.
Sasa tatu. Ngoja kidogo.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8.
Ngoja. Sasa ngoja kidogo. Umetoa maandiko mengi zaidi.
Na hujatoa hata moja.
Mimi sijatoa hata moja, nitatoa tu wakati wangu ukifika. Wewe umetoa mingi, unatoa tu, unatoa tu, unatoa tu. Nauliza hivi, nataka hii watu waelewe. Yesu ni mwana ama ni Mungu?
Sasa sote andiko tuambie.
Haya.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Umejua kwanza umetoroka mambo ya mbinguni na mimi narudi huko. Mimi sitoroka.
Tutarudi tu hapo.
Narudi mbinguni. Haya.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Patieni mzee kiti, sijui anatakaje. Kama anataka patieni kiti akalie tu. Kama haya, ongea nani? Hapana mzee, haiendagi hivyo. Haiendagi hivyo. Haiendagi hivyo. Kama umekunywa kidogo, wachana tu, tulia tu kidogo. Kunywa maziwa. Kunywa maziwa mambo ipoe. Ndio wewe ni mzee kama mimi, kwa hivyo tulia. Wazee wakuwagi na spidi.
Huyu ni wa Petro wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana
Ngapi baba?
unasema 5:8.
Haya.
5:8 inasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hao ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani. Oh.
Kwa hivyo hawa watatu, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, ni umoja. Unaposema Mungu ni mmoja,
Ngoja kidogo. Katika hawa watatu, Baba, Mwana na Roho, bosi ni nani? Bosi ni nani?
Kwa watatu ni mmoja, hao wamoja hivyo, hakuna bosi, hao ndio bosi.
Hakuna bosi.
Wote ndio bosi.
Hakuna mkubwa kuliko mwingine.
Hakuna mkubwa kuliko mwingine.
Wote wametoshana. Unaamini Biblia? Haya, mpe huyu. Sasa wacha nitoe. Si ulikuwa umetoa mingi. Sasa 14:28 Yohana. Amesema hawa watatu wametoshana, hakuna bosi. Wacha tuangalie maneno yako ni ya kweli au umetudanganya.
Mlisikia kwamba mimi niliwaambia
Ndio, huo ni Yesu anaongea sasa.
naenda zangu tena naja kwenu.
Ehe.
Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Yesu anasema naenda kwa nani?
Kwa Baba
Na Baba ni mkuu kuliko nani?
kuliko yeye.
Kumbe bosi ni nani?
Haya, tuulize huyo Yesu. Ni Baba, sijakataa.
My friend, my friend, my friend, mimi nimekwambia siendagi hivyo.
Ni Baba mkuu, ni sawa. Ni sawa.
Nataka taratibu watu wafahamu.
Haya.
Ngoja kidogo, usikimbilie kutoa maandiko. Wewe unatoa tu kama number plate za gari, anazitoa tu, anazitoa. Mimi natoa moja tu inambabaisha.
Haijanibabaisha.
Ngoja kidogo. Yesu amesema Mungu ni mkuu kuliko nani?
Kuliko mwana.
Kwa hivyo bosi ni nani?
Ni Baba, si mwana.
Sio nani? Hapo tumeelewana?
Haya, ni sawa.
Kwanza taratibu, sijamaliza.
Sasa au
Wewe umetoa maandiko 7, sijatoa hata hii.
moja moja.
Sasa hivi nimetoa ngapi? Moja. Natoa ya pili.
Ngoja kabla ya pili, ni vizuri ukitoa aya uielewe. Sasa tuulize huyo mwana, Baba ni nani?
My friend. My friend. My friend. Tukienda hivyo watu hawataelewa.
Ndio tuelewe kwa faida ya msikilizaji ajue Baba ni nani.
Kidogo.
Okay, sema.
Taratibu baba.
Haya.
Hiyo andiko nimesoma hapo. Limeongea kweli ama limesema wrong?
Alijadanganya hata kidogo.
Kwa hivyo tumejua kwamba bosi ni nani?
Ni Baba, si mwana.
Sio nani? Kwa hivyo kuanzia leo sirudi kuambia watu Yesu na Mungu ni kitu ngapi?
Na tuulize tu Yesu, huyo Baba aliyesema ni nani?
Haya tuulize tu.
Haya, 14:7 kitabu cha Yohana.
Haya tuendelee tu. Haya tunadili na Yohana. Amekataza mko kwa Yohana na usitoroke.
14:7.
Ukae tu hapo kwa Yohana. Na mimi sitatoroka, tukae tu hapo hapo tuende taratibu.
7 inasema kama mngelinijua mimi mngelimjua na Baba.
Ehe. Ehe.
Tangu sasa mnamjua tena mnamuona.
Ehe.
Filipo akamwambia Baba akamwambia Bwana, utuoneshe Baba yatutosha.
Mhm.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Ehe.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Ehe.
Kwa mujibu wa hiyo andiko, Filipo alitaka kuonyeshwa Baba, sababu Yesu alisema mtu haji kwa Baba ila kupitia kwangu. Na Yesu anamwambia, unasemaje kuonyeshe Baba na mimi nimekuwa na wewe? Filipo hakutaka kuona mwana, alitaka kuona Baba, lakini Yesu anasema mimi ndiye Baba, ukiniona mimi umeona Baba. Kwa hivyo hata Yesu kusema Baba ni mkuu kuliko mwana, bado ndio huyo mkuu.
Umemaliza? Tunaenda taratibu. Haya, unatoa andiko moja na mimi natoa moja. Tunaenda vizuri. Haya, 20:17 Yohana.
20:17 Yohana.
Ehe.
Inasema hivi 17 inasema,
Rasta ni mchungaji mzuri.
Yesu akamwambia, Usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Msikize huyo Yesu vile anasema, maneno yake ni taratibu sana. Sikia vile anazungumza tena taratibu.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Yesu anaambia watu, mimi naenda kwa baba yangu na huyo naenda kwa baba huyo, huyo baba ndio baba yenu nyinyi.
na yeye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu.
Kwa Mungu wa nani? Hebu mpe maiki. Yesu anaenda kwa Mungu gani?
Kwa Mungu wake.
Kumbe Yesu hapo na Mungu wa?
Ako na Mungu wake.
Kwa sababu yeye sio nani?
Yeye ni Mungu. Nitakwambia ni kwa nini ameenda kwa Mungu wake. Tutaenda tu hapo. Ndio mimi natoa tu mahali.
Fanya kidogo, fanya kidogo rasta. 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 Usiwe mtu wa kupinga maandiko.
Sijapinga.
Ngoja kidogo, taratibu tu. Maandiko ikisema yes, unasema no. Ikisema no, unasema yes.
Unajua mwalimu, nimeisoma hii Biblia sana.
Kuwa mtu taratibu tu polepole.
Sawa.
Kuwa mtu tu taratibu polepole. Sawa? Yesu anasema naenda kwa baba yangu na huyo baba ndio baba ye, naenda kwa Mungu wangu na huo Mungu ndio Mungu we.
Baba yenu. Mungu ndio Mungu wenu.
Yesu anaenda kwa Mungu wake, Mungu wake ndio Mungu yetu.
Mungu wetu.
Sasa ili usitoroke, kwa sababu naona unatoroka kama jana. Ulikuwa na mwalimu mwingine hapa, unatoroka hapo, unaenda huko, unaenda huko. Tulikuwa tunaongea mambo ya mbinguni.
Haya.
Sawa? Roho Mtakatifu unamwamini?
Namwamini.
Akisema kitu unaweza mkatalia mambo yake?
Hapana.
Roho Mtakatifu ameshaisema urongo wa siku moja?
Hapana.
Naongea ukweli 100%. Haya, 7:55 Matendo ya Mitume. Taratibu tu. Nilikwambia rasta usikimbie mbio. Mambo ya Mungu haitakaji hivyo. Mambo ya Mungu inataka unaongea kwa furaha, unacheka, Yaani ni katika hali ya kuelimishana. Wewe kama ile unijui, kila kitu sijui unifundishe, si ndio? Na ile kitu sijui na wewe hujui, na mimi nikufundishe. Hiyo ndivyo watu wanaishi.
7:55 inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyo ni Stefano amejaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Kule mbinguni tunaambiwa Yesu amesimama upande wa kuume wa Mungu, si ndio? Tunaenda taratibu.
Akasema, tazama naona mbingu zimefunguka
Akasemaje? Tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Patie microphone. Kwa hivyo tunaambiwa Yesu kule mbinguni amesimama upande wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Huyo Roho Mtakatifu amekosea?
Hajakosea.
Amesema Yesu akiwa mbinguni anakaa pande hii ya Mungu kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sio mwana wa nani?
Haya, sawa. Kwa hiyo tu hapo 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 tu mahali umefika.
Taratibu.
Ndio tuenda na taratibu yako.
Taratibu. Unajua wewe unapinga maandiko sana.
Kwa asijapinga.
Maandiko ngoja kidogo. Hiyo andiko umeelewa vile imesema?
Nimeelewa kabisa.
Imesemaje?
Yesu hapa alikuwa amekaa mkono wa kuume wa Mungu, mwana wa Adamu, mbinguni, si duniani.
Kama nani? Wapi huko? Sio wapi? Tumeelewana mpaka hapo?
Mpaka hapo tumeelewana.
Na hiyo ni miaka 14.
Baada ya Yesu
Saa Yesu alikuwa ameshakwenda mpaka wapi?
ameenda mbinguni.
Roho Mtakatifu anafahamisha watu, anaambia watu Yesu amekaa kule mbinguni mkono wa kulia wa Mungu kama mwana wa nani?
Wa Mungu, wa Adamu.
Ukiona mtu anapinga hiyo maneno ni mpinga nani?
Ni mpinga Kristo, na mimi sitapinga.
Kwa hivyo wewe ukipinga unakuwa mpinga nani? Na mimi nikipinga nakuwa mpinga nani?
Mpinga Kristo.
Hebu tuone nani atapinga.
Mpinga Kristo. Sasa acha nikueleweshe. Wakati alikuwa amekaa upande wa kuume, kuna kitu kilikuwa bado hakifanyika. Ni kitu gani? Wafilipi 2:8.
Na maswali nadhani mingi, watu wengi pia walambe time ndio hiyo. Inasema Wafilipi 2:8. Waefeso, Wafilipi 2:8 inasema hivi: tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekea akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Sasa hapa tunaambiwa hapa Mungu amemwadhimisha mno.
Ngoja kidogo, taratibu ndio watu waelewe. Huyo alimwadhimisha Yesu ni nani?
Ni Mungu Baba.
Kwa sababu yeye sio nani?
Yesu Mwana. Kuna Mungu Baba na Mwana.
Ngoja kidogo. Ngoja taratibu tu. Taratibu. Huyu Mungu alimwadhimisha nani?
Yesu.
Kwa sababu Mungu na Yesu sio kitu ngapi?
Si kwa hapo si kitu moja.
Kama sio kitu moja, mbona unataka kuongeza?
Sijaongeza. Yesu alituambia yeye na Mungu ni kitu moja na hatukupinga.
Na tumesoma hapo tukasema Yesu yuko wapi?
Ako mbinguni.
Na pande hii hapa kuna katikati kuna nani?
Kuna Baba, kuna Mwana.
Hapa katikati kuna nani? Hapa katikati, wacha kando. Hapa katikati ni nani kwanza?
Mungu.
Na hapa kando Kwa hivyo bosi yuko wapi?
Mwana. Ako katikati.
Na huyu mwingine Sio nani?
ni Mwana. Hakuwa bosi by then. Saa hii amekirimiwa ili kila goti limpige, kila mtu apige goti.
Haya. Mimi natoa andiko moja la mwisho au tuende kwa swali lingine upatie mwingine. Haya, 3:29 Matendo 26 Matendo ya Mitume.
3.
Unajua mchungaji, sisi tumesoma hizi vitu sana. Kama ni theology tumeenda School of Theology tumesoma. Tumesoma theology, Qur'an tumesoma. Kwa hivyo huwezi kuja uniambie kitu na ikwambia hii kitu ni hivi, kubali. Wewe ndio unafaa unifundishe Biblia, lakini sasa mimi nakufundisha Biblia. Unaona ni maajabu hiyo.
3:23 inasema
3:26.
26 Matendo ya Mitume.
Msikie, nataka usikie andiko taratibu tu.
Nasema Mungu akisha kumfufua mtumishi wake Yesu.
Hebu mpe mic. Mungu akisha kumfufua mtumishi wake nani?
Yesu.
Kumbe Yesu mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Kwa sababu yeye sio nani?
Yeye ni mwana.
Haya, nafikiri wenye kuelewa mtendi heri, wale wako nje. Yaani ule uko nje, vuta herio. Vuta herio. Utaona huyu mchungaji na mimi. Kama utachukua mchungaji chukua. Chukua yangu chukua. Lakini tunaenda taratibu, unaona taratibu, na vile tunaenda taratibu. Hakuna hata maneno mengi. It's just slowly slowly. Na tena Mungu mwenyewe hategemei watumishi. Hategemei kabisa katika Ayubu 4:17. Lakini sitaki tuende huko. Haya, kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ambaye ako nje ako na swali? Mtu ambaye ako na swali, watu wa nje kwanza. Sijamaliza. Kuna mtu ako na swali, angetaka kuuliza swali. Na tumekuja hapa na nilisema kutoka jana. Mtuulize maswali na husiana sana sana na Uislamu. Mtuulize maswali yetu. Sasa nyinyi mkija, tukija hapa mkutano mnatuuliza habari ya Biblia. Na Biblia nyinyi ndio mnasomaga. Tuulizeni maswali yetu. Kwa nini nyinyi Waislamu mnafanya hivi? Kwa nini nyinyi Waislamu mnaomba kama mnainama chini tena mnaangalia pande moja? Kwa nini wanawake wenu wanakujifunika nguo mzito? Kwa nini nyinyi Waislamu mnaoa wanawake zaidi ya moja? Kwa nini nyinyi Waislamu mnaendanga Maka? Huko Maka mnataka kufanya nini? Hiyo ni maswali mnafaa mtuulize. Lakini tukija hapa mnatuuliza habari za Biblia. Mimi si mchungaji. Njoo, afadhali huyo kuja, ingia ndani. Njoo, ingia ndani. Kuja tumpatie kiti hapo. Njoo ulize swali lako. Free namna hiyo. Tunataka maswali namna hiyo. Njoo. Njoo baba. Ingia. Ingia kaa hapo. Kuja. Njoo hapa, njoo hapo kae chini. Wewe ni mwanaume, mwanaume na kweli. Kuja ukae hapa mbele. Wewe unataka kuuliza swali lakini bado hapo huko anayumba yumba. Sasa hata mimi niwaulize maswali. Kwa Waislamu inue mkono nione wale walio kwa mkutano. Sasa mimi ndio nitawauliza sasa. Nikikuita ukuje unisalimie. Hiyo ndio itakuwa. Habari yako? Habari yako? Njoo unisalimie. Naomba salamu. Sijakataa salamu, njoo unisalimie. Sasa niwasalimie sasa kwa sababu inaonekana salamu ni hivi, unajua kuna corona, si unajua hivyo? Unaitwa nani? Unaitwa wapi? Oh, Karanja wao. Karanja wang'ang'a. Ajogeje muthuri ũrĩa wĩ harĩa. Ũrĩa wĩ harĩa, wĩna microphone.
Kuja huku ndugu yangu.
Sasa nisalimie watu. Hata kama naumwa na mguu kidogo ndio naona anatembea hivyo. Hebu Waislamu wainue mikono pande hii.
Kuja tu hapa. Kuna kiti hapa tumekuwekea mheshimiwa.
Nataka Waislamu wainue mikono pande hii. Hebu kalia hapo wewe Karanja. Hapo.
Habari yako babangu? Haya, habari yako? Ah, mchungaji njoo. Ah, njoo. Hebu kuja. Panda juu. Panda tu juu, usiogope. Ingia. Hey, mimi nashindwa na nyinyi mnaogopa ogopa nini? Ah, ndapata kiti kingine. Haya, mzee naye hawezi amshwa huyo. Songeni hapa, hiyo kiti ni kubwa. Wewe Ali, songa pande hii. Songa pande hii namna hii. Songa namna hiyo.
Kiti iko huko baba.
Asante sana.
Pande hiyo.
Asante sana. Namna hiyo. Tuulizeni maswali ya Kiislamu. Mbona mnakataa kutuuliza maswali ya Kiislamu? Tuulizeni maswali ya Kiislamu. Mambo mengi sio Uislamu tunafanyaga, hamjui na mtaki kutuuliza, na tumekuja hapa mtuulize ili mjue Uislamu iko namna gani. Wanaabudu vipi? Wanaamini nani? Muhammad ni nani? Tunaamini Yesu namna gani? Tunaamini Ibrahimu namna gani? Mambo kama haya. Lakini tukija hapa mtaki kutuuliza. Sasa mnatuuliza tu maswali yenu tu ya Biblia kama mchungaji. Haya, mpatie hawa wageni kwanza. Wao niongee na wageni kwanza. Patie huo wa mwisho kwanza. Nianze na ule wa mwisho.
Haya.
Anza na ule wa mwisho. Habari yako?
Nzuri.
Karibu katika mkutano.
Thank you.
Unaitwa nani?
Naitwa James Kioko.
James nani? Kioko. Karibu sana Kioko. Karibu sana, ni maneno ya Mungu tunazungumza. Kuna kitu ungetaka kutuuliza Waislamu, utaki kujua kutoka kwetu? Ama kuna makosa tunafanyaga? Kama kuna makosa tunafanyaga tuambie, mbona mnafanya makosa hii? Tutarekebisha tu. Sisi ni binadamu na binadamu, kila mwanadamu anakosea.
Ya swali ambayo ningekuwa nayo ni kuuliza ndugu zetu Waislamu, kwa nini wakati ambapo mnaposali lazima mfanye vitu zingine kama hivi, na pia mnaangalia kama mnaangalia side ya Maka, kwa nini hamwezi kuangalia kama ni south ama north ama east?
Yes.
Thank you.
Asante sana. Nafikiri nataka nitumie utaratibu sasa hapa. Tunaenda taratibu na naomba walimu. Walimu ni kupatia mic. Unajibu ile swali, unamaliza, tunaenda kwa swali lingine. Dakika ile nakupatia, hiyo dakika unamaliza, alafu tunaenda kwa swali lingine. Anauliza hivi, kwa nini Waislamu wakati mnaomba mnainama, alafu tena mnaangalia upande ya Maka? Kwa hivyo nitapatia Ali Karanja na mimi na walimu wote nawahesabia dakika. Dakika zako dakika isipite zaidi ya dakika 6 kwa swali moja. Ndio nirudi nachukua swali lingine na peana. Kama kumetokea kitu kidogo na sherehesha kidogo. Kwa hivyo karibu sana mwalimu. Ameuliza kwa nini Waislamu wakati mnaswali mnafanya mambo mengi, mnasujudu, mnainama au mnaelekea direction moja nyinyi wote. Hivyo ndivyo nataka kujua. Karibu mwalimu.
Shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Mpe maiki.
Anayo.
Tuna sujudu kwa kuwa Yesu alikuwa na sujudu, rafiki yangu. Tuna sujudu kwa kuwa Yesu alikuwa na sujudu.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
4:10 Mathayo, sikiliza Yesu anasemaje.
4:10 Mathayo. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu peke yake.
Safi. Nini? Safi. Mpe. Yesu anaambia shetani, msujudie nani?
Mungu wako.
Ndio tunasujudu kwa kuwa Yesu alitangaza watu wasujudu, lakini Wakristo wakapinga tu. Unasemaje?
Wakristo wanasujudu, hata sio lazima.
Hebu tuoneshe kusujudu hapo.
Kusujudu ni kupiga magoti na kulilia Mungu.
Vipi? Onesha tu.
Kusujudu, naweza kusujudu nipige magoti hivi, sio lazima hivi,
Sasa yako ni gani? Maiki yako. Yako ni gani?
Bila kuweka kichwa chini.
Wewe na Yesu na mimi nani mkweli? Mimi na wewe na Yesu, nani akisema anasema kweli?
Yesu ndio mkweli,
Akisema utakubali, utakataa?
nitakubali.
Mpe huyo. 22:8 Ufunuo ama 19:11 Ufunuo.
22:8.
Naam.
22:8 inasema, nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Nami mimi ni safi. Safi. Naam. Safi. Safi.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Safi.
Mimi ni mjoli wako, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki cha Biblia.
Safi. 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 Wafanyao nini? Hebu muoneshe huyo.
Biblia ndio hii.
Unaiamini?
Unaamini Biblia?
Mpe maiki. Unaamini hiyo Biblia?
Amini Biblia
Ikisema utakataa utafuata.
utafuata.
Mpe amalize.
Na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki cha Biblia wamsujudie Mungu.
Safi. Nini? Ya nini? Safi. Mpe. Kama unaamini Biblia, sharti umsujudie nani?
Mungu
Sasa mimi nataka nikuoneshe kusujudu ni nini, kwa sababu hujui kwa mujibu wa Biblia, sawa? 34:8 Kutoka. Sikiliza hiyo.
Inasema 34:8 mambo ni ya Kutoka.
Hiyo iko live. Safi. Akafanyeje?
Musa akafanya karaka.
Angalia hapa ndugu yangu.
Angalia mwalimu.
Rasta una hoja rafiki yangu. Kwanza wewe unafuga nywele, nani alikwambia? Tulia rafiki yangu.
Tuliza baba. Sio huko.
Mpe huyo rafiki yangu.
34:8 mambo ni ya Kutoka.
Kutoka. Akafanyeje?
Musa akafanya karaka.
Angalia hapa rafiki yangu, Musa akarukuu, inaitwa kufanya karaka. Safi.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Safi. Safi. Akafanyeje? Mpe.
Anayo.
Kwa hivyo kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
chini.
Mnafanya hivyo kanisani? Kuwa mkweli rafiki yangu.
Hatuinami, tunaweka kichwa chini
Na Biblia inasema kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
chini.
Hiyo ni kweli, sawa?
Nisomee Luka 22 verse 41.
Mpe asome. Umekopeshwa hiyo, mpe.
Imekopeshwa. Luka ngapi? 22. Luka 22:41. Aya. 22:41 Luka. Asante sana. Ras, unakopesha kopesha tu na hawarudishi. Inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Safi. Mpe.
Imeisha.
Hapo Biblia inasema ya kwamba Yesu akajitenga na pia akaenda akapiga magoti akaomba akasema, Baba, kama ni mapenzi yako hiki kikombe kiniondokee.
Akaomba, akasemaje? Luka na Yesu nani mkweli?
Luka na Yesu
Nani mkweli?
hatujui, lakini
10:23, 10:24 Mathayo.
hawa ni watumishi ambao walikuwa wametiwa mafuta,
Soma. Hebu sikiliza kwanza. Nani?
10:24 Mathayo
Luka si mwanafunzi wa Yesu. Soma hiyo.
10.
10:24 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 10:24 inasema,
Ehe. Mwanafunzi
mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
mpe. Kwa hivyo Luka apiti nani?
wanafunzi wake,
Mwanafunzi apiti nani?
walimu wake.
Yesu na Luka nani mkweli?
Yesu ndio mkweli.
26:39 Mathayo. Sikiliza. Akafanyeje?
26:39 Mathayo inasema 39.
Naam. Yesu.
Inasema hivi,
Ehe.
akaendelea mbele kidogo,
Sikiliza rafiki yangu, Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifudifudi.
akaomba akisema, Baba yangu.
Nini? Mpe. Yesu ameenda wapi?
Akaanguka kifudifudi,
Luka anasema akapiga nini?
akapiga magoti.
Sasa sikiliza, kupiga magoti 20:36 Matendo ni kujibu hicho tumalize. 20:36 Matendo, kupiga magoti rafiki yangu.
Zaburi mzuri baba, Zaburi mzuri.
Safi, safiri.
Zaburi. Asante sana. Sema huko baba. Zaburi 95:6 ama 96:5 hapo kwa sawa sana. Njooni tuabudu, njooni tuabudu, tusujudu,
Safi. Safi. Safi.
Safi.
Tusujudu, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
Safi. Mpe.
Anayo.
Kumbe ukisujudu ndio unafanya nini?
Na pia kusujudu, kupiga magoti, yote ni njia ya kumwabudu Mungu.
Jibu swali kwanza.
Hizo ni njia za kumwabudu Mungu.
Nasema hivi, Yesu anasema msujudie nani?
Yes. Sujudie Mungu
Yesu na wewe nani mkweli?
Yesu,
Anasema ufanye nini?
tumsujudie, tupige magoti.
Hakuna mahali Yesu amesema upige magoti.
Hapo imesema nini?
Huo si Luka, sio Yesu.
Na Luka alikuwa anatumika na nani?
Yesu 1:1 Luka.
Moja moja mambo ya Luka.
1:1 Luka.
Unajua hawajaelewa Luka ni nani.
Piga imprimato.
Oh, implemento. Asante sana.
Imaliza.
Asante sana. Mambo ya Luka.
1:1 Luka.
Hawajui Luka ni nani.
Wajui, sikiliza Luka ni nani?
Watajua.
Luka na Yesu ni kama bangi na polisi, rafiki yangu.
Kabisa.
Hawapatani kabisa. Hawapatani. Luka ni Mroma, ni Muitali huko.
Luka 1:1 inasema, kwa kuwa watu
Safi. Nini? Naam.
wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu.
Soma kwanza ile dibaji yake.
Oh, dibaji. Asante.
Dibaji ya Luka hapo nyuma, hapo.
Kadri ya mapokeo ya zamani sana, Injili ya tatu, sio Injili ya Yesu, ya tatu
Kadri Safi. Safi. Injili ya tatu sio injili ya Yesu. Safi.
imeandikwa na Luka aliyezaliwa Antiokia,
Luka ndiye ameandika. Sikiliza, Yesu Jerusalem, Luka Antiokia.
akawa daktari.
Nani huyo?
Daktari Luka.
Nani huyo?
Daktari Luka alikuwa mpagani, si Myahudi.
Safi. Mpe. Mpe. Mpagani yako na dini hana.
Halo?
2:2 Isaya, tuende hija my friend. Wacha tuende hija.
Kwa 2:2 Isaia. Allahu Akbar.
Kwa nini tunaenda hija 2:2 Isaya?
Asante baba. 2:2 Isaia.
Ya kawaida tu.
Nakuaminia baba.
King James Version.
2:2. Ah. King James.
King James Version.
Oh, 2:2 Isaia.
Safi.
Na itakuwa katika siku za mwisho,
Sikiliza rafiki yangu, kwa nini Waislamu wanaenda Maka? Biblia inasema na itakuwa siku za mwisho,
mlima wa nyumba ya Bwana
mlima wa nyumba wa Bwana.
utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote
Safi. Nao safi. Ndio unapata Kenya, Tanzania, dunia mzima, mataifa yote wanaenda Maka. Safi.
na mataifa yote wataenda makundi kwa makundi,
Safi. Swala la nabii. Umeona hiyo?
sallallahu alaihi wasallam. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni, njoni, twende juu ya milima kwa Bwana, nyumba ya Mungu.
Safi. Tulia mzee. Kwa hivyo ndugu yangu, tunasujudu kwa kuwa Musa alisujudu, Ibrahimu, watu wote walisujudu, ila nyinyi mwalimu nisomee 20:36 Matendo, nimkaribishie Kariuki achukue swali lingine.
20
20:36 Matendo. Kwa nini Wakristo mnapiga magoti?
20:36 Matendo.
Sikiliza hiyo.
Haya, ana ai uko haambiwi.
Hiyo msabato ulikuwa una. Sikiliza hiyo. 36 Matendo.
20:36,
Luka huyo huyo. Huyo ni Luka Matendo. So
yaani Luka Alipokwisha kunena haya,
Paulo alikosha kunena haya,
akapiga magoti akaomba pamoja nao, wakalia sana, wakalia sana, wakambusu Paulo shingoni.
Paulo akapiga magoti. Safi. Safi. Wapi? Ukipiga magoti ndio. Salamu alaikum.
Hiyo kweli ni ibada.
Haya. Haya. Swali la pili nani?
Swali ya pili,
Haya, upatie huyu mwingine.
Michael.
Anaitwa nani huyu alikuja na yeye?
huyu huyu wako wengi baba, wako wengi, sio peke yake.
Huyo. Ah, wako wengi. Ah, upatie wa mwisho.
Niko oguo. Hata umalize
Oh.
Upatie wa mwisho.
ripoti.
Na mbona hamtaki? Na ninarudia tena.
Kate alafu ni
Tumekuja hapa mtuulize maswali ya Kiislamu.
ndĩroria atĩrĩrĩ, wathiĩ thenge kana yenderee
Mtuulize mjue Uislamu uko namna gani, wanaabudu nini, Muhammad ni nani, kwa nini Waislamu wanavaa, wanawake wanavaa nguo nyingi, kwa nini Waislamu wanafanya hivi, wanafanya.
yoe tu nginya mũico. Nĩkĩrenge woe, nĩkĩrenge.
Mtu.